Mambo matatu ambayo shetani hataki uyajue kamwe. Ndugu zangu wapendwa, shetani ni malaika aliyeasi na wapo wengi sana wanazungukazunguka duniani wakitafuta mawindo kama simba anayenguruma akitafuta mawindo. Ndugu zangu, shetani ni roho kama walivyo malaika, maana hulka yake bado ni ya kimalaika. Ni roho ambaye ana akili na utashi, lakini pia ana hisia. Anaweza kumshawishi mtu na kumwangusha katika dhambi. Ndugu zangu, yako mambo matatu ambayo shetani hataki uyajue, na kazi ya shetani ni kushawishi akili, lakini utashi utabaki ni wa kwako, uamue kumsikiliza, kumfuata yeye au umfuate Mungu. Katika masomo ya siku hii ya leo, ndugu zangu wapendwa, mnamo tarehe 16 ya mwezi Juni mwaka 2026, tunaona yapo mambo matatu ambayo shetani hataki uyajue. Jambo la kwanza linapatikana katika somo la leo la kwanza, kitabu cha kwanza cha Wafalme, ile sura ya 21 aya ya 17 hadi aya ya 29. Ni mwendelezo wa lile somo la jana. Mfalme Ahabu baada ya kutenda kosa la kumuua yule Nabothi na kurithi lile shamba, Mungu anamtokea Eliya na kumtuma aende kumweleza kwamba mahali pale ambapo alimwaga damu ya Nabothi na hata mbwa wakalamba damu yake, hapo hapo ndipo damu yake itakavyolambwa na mbwa. Ndugu zangu wapendwa, jambo zuri ambalo linafanyika katika somo hili la leo ni kwamba Ahabu alitambua uovu wake baada ya kusikia hiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, shetani hapo alianguka, maana tunaambiwa mfalme Ahabu alivaa gunia na akanyenyekeza na kufanya toba. Shetani hataki ujue kwamba hukumu ya Mungu inaweza kubadilika baada ya mtu kufanya toba. Shetani hataki ujue kwamba toba inaweza kubadilisha hukumu ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, wakati mwingine unaweza ukajikuta katika dhambi kubwa na hata ukapata ujasiri wa kuendelea kusimama imara bila kuifanyia toba. Na hata wakati mwingine shetani atakwambia kwamba dhambi hiyo kila mtu anaifanya, na hata anaweza kukupa mkato wa tamaa kwamba hata ukienda kuungama hutasamehewa, au pengine umeshachelewa kuungama. Ndugu zangu, shetani hataki ujue kwamba ukifanya toba Mungu anaweza kubadili hukumu ambayo ameipanga juu yako. Leo tunaalikwa sote kuhakikisha kwamba tunaikimbilia toba, tunaikimbilia toba kuliko kusimama katika ujasiri wa kijinga wa kutaka kusimama kwa miguu yetu miwili na wakati adhabu inakuja mbele yetu. Shetani hapendi mlango wa toba na msamaha ufunguliwe. Jambo la pili ambalo shetani hapendi ujue linapatikana katika Injili ya leo ambayo ni ya Mathayo sura ile ya 5. Katika hii Injili ya Mathayo, Bwana Yesu anaendelea kusisitiza kwamba mpende adui yako tena umuombee. Injili ya Mathayo ile sura ya 5 aya ile ya 44. Ndugu zangu wapendwa, mara nyingi mtu anapokupiga ngumi au kufanyia jambo baya, anayeumia ni wewe. Yeye anayetenda mara nyingi anabaki na furaha, anabaki na amani. Wewe ambaye unambeba moyoni ndiye unayeumia zaidi. Hebu fikiria umeamua kubeba gunia la mawe, alafu unatembea nalo kila wakati, hata muda wa kulala umelibeba. Fikiria uzito ambao na uchovu ambao utakuwa nao kwa kutembea na hilo gunia wakati wote. Ndivyo inavyokuwa unapombeba adui yako kwenye moyo wako. Sasa shetani hapendi uwe na amani, anapenda uendelee kubeba kinyongo kwa miaka mingi. Shetani anapenda utafute namna ya kumpata adui yako na kumwangamiza. Lakini Yesu katika Injili anatufundisha kwamba ni lazima kumpenda adui, tena umuombee adui yako aishi siku nyingi. Ndugu zangu wapendwa, jambo la mwisho ambalo shetani hataki ulijue ni kwamba utakatifu ni kwa ajili ya watu wote ambao wako tayari. Utakatifu sio kwa ajili ya wachache ambao wameteuliwa. Utakatifu sio kwa ajili ya wachache ambao unawafahamu, pengine Mtakatifu Rita wa Kashia, Mtakatifu Petro Mtume, Mtakatifu Aloisi Gonzaga na kadhalika. Hata wewe unaweza ukawa mtakatifu.
Yesu anatufundisha katika Injili ya Mathayo ile sura ya 5 aya ya 48 kwamba iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hiyo kipimo cha utakatifu ni Mungu mwenyewe. Kipimo cha utakatifu sio ndugu zetu au binadamu mwenzako. Na hivi hata matendo madogo ambayo Kristo anayafundisha tuyafanye na tuyaishi, tukiyafanya basi tayari tunaingia katika barabara njema ya kufikia lengo la kuwa watakatifu. Yesu katika Injili ya leo anatufundisha matendo madogo, kwa mfano kuachilia msamaha, kumwombea adui. Na hata katika masomo ambayo tumeendelea kujifunza kwamba kuepukana na tamaa mbaya na anasa ambazo zitakupeleka kwenye dhambi. Ndugu zangu wapendwa, hayo ndiyo mambo matatu ambayo shetani hataki uyajue. Jambo la kwanza ambalo shetani hataki ulijue, maana najua ukilijua utaokoka. Hataki ujue kwamba chuki ni gereza la moyo wako. Anataka uamini kabisa kwamba chuki ni gereza la adui yako. Jambo la pili, shetani hataki ujue kwamba toba inaweza kubadilisha hukumu ya Mungu. Na jambo la mwisho, shetani anataka ujue kwamba utakatifu ni wa baadhi ya watu.